We, sema njaa. Ile breakfast ya asubuhi saa hii ishaisha kwa tumbo. Ile sima na chai imeisha kwa tumbo. Sasa saa hii sasa ndio tunataka kupika. Tunataka kufuturu saa hii. Si unaona ni saa ngapi? Saa 9 na 50 ndio hiyo. Sisi wenye tunanyonyesha tunafuturu saa 9, saa 10. Nataka kupika hapa bonge bonge la sima, lakini msiseme ati mnaanza kusema ati nakula sana sijui nini. Wajua nikikula huyu pia anakula. Msiseme kuwa ati oh, saa hii unakula sana. Oh, nini nakula sana nini? Mtu wa kunyonyesha anafaa kukula kila after 2 hours, after 2 hours unaekelea kitu kwa nini. Imagine mimi tokea saa ngapi? Saa hii saa 10, saa 10 naelekea. Mimi tokea saa 2. Tokea saa 2 nikanyage sima. Nilisema tukishakula hivyo ni mpaka next week ndio tukule tena. Naona kama imenishinda, naenda kufuturu. Naenda kufuturu saa hii, nataka kupika hapa bonge la sima, bonge bonge la sima. Bonge la sima, alafu niende nikanunue omena. Omena usinunue nyingi. Omena usinunue nyingi. Omena ukitaka kukula sima kubwa, nunua tu omena ya pesa ngapi? Omena ya 30 bob. Omena ya 30, alafu unapika na nini? Na supu. Kisha karanga. Ekelea supu. Ekelea supu, bonge la supu. Nyingi nyingi. Sima pia kubwa. Naekelea sima kubwa, alafu napika. Ukishapika, usiache sima ipoe, usiache sima ipoe. Sima ya kupoa ni mbaya. Unakula sima ikiwa hivyo moto. Unaona? Ikiwa moto, unapika inakula vizuri. Na tomato ya kutosha hiyo omena. Unaona? Omena pia usikarange yenye haijaiva. Karanga omena yenye imeiva vizuri. Sasa sijui nikanunue omena ama nikanunue wiu. Nikanunue omena ama nikanunue wiu. Alafu nataka kupika na unga ya Taifa. Unga ya Taifa, unga safi. Unga yenye ukifanya hivi, yani ukikoroga kwa sufuria, alafu sufuria iungue kidogo. We mama yangu. Si unararua sima. Si unakula kitu fine. Yaani unakula sima mpaka ukibaki hapa mimi unalala tu. Mwanzo hata unaweza lala kuanzia hiyo saa 11 tukishakula sima mpaka kesho ndio unashtukia kuwa mnakula tena. Kama huyu anakula sima kubwa. Huyu. Huyu ndio sasa anakula hata kunisha. Anakula sima kubwa. Kubwa kubwa ile mwanzo apate na hiyo. Mwanzo yeye ndio nataka kumtuma aende akanunue omena. Uchague omena safi, sawa? Wasikupatie omena chafu chafu hivi ati uende ulete omena zingine zenye zimekaa kwa gari. Na kutuma, sawa? Na kutuma alafu uregeshe change. Naona? Na usiongee na mtu yote barabarani. Na kutuma alafu uimbe tu. Unajua ukifika huko utasahau kitu yenye nimekutuma. Ukienda uimbe omena, omena ya 50, tomato ya 10. Omena ya 50, tomato. Usijaribu kusahau, sawa? Na kutuma na uende mbio, usichelewe. Omena uende ukiimbaimba. Omena ya 50, tomato ya dala. Tomato ya 20, kitunguu ya dala. Omena ya 50, tomato ya 20, kitunguu ya dala. Sawa? Usisahau. Ndio ukirudi tupike sima yetu kubwa tukule. Sasa tunakula saa hii, ikifika saa 1 twapika chapati. Ikifika saa 1 twapika chapati. Chapati ni unga gani? Taifa. Sijawaambia. Wajua mimi huwa sipendi kutangaza vitu. Sipendi kutangaza vitu. Mimi sipendi kutangaza juu hata venye nawaambia tunataka kupika sima na nini. Nyamaza nikutume. Nyamaza nikutume. Hata venye nataka kuambia, nawaambia nataka kupika hiyo sima ya Taifa. Sijatangazia mtu yoyote, ni nyinyi ndio nimewaambia. Alafu tena tupike tena jioni ikifika saa 10 na saa 12. Nataka kumtuma mpaka maharagwe. Unaona huyu? Unasikia venye anateta, ati hapendi kutumwa vitu, hapendi kutumwa tumwa na hataki nimtume vitu vingi. Ndio maanake mnasikia anateta hivi. Hapendi kutumwa vitu vingi. Na huyu ni mjeuri, hapendi kutumwa huyu. Hapendi kutumwa. Na kutuma. Na kutuma. Uende ulete vitu. Ulete kitunguu ya dala. Ulete tomato ya 20 na ulete na omena. Sawa? Ulete na omena ya ngapi? Omena ya 50. Unga tuko nayo hapo. Tunataka kupika ugali. Sawa? Usikuwe mtoto mwenye hapendi amesema yeye anaenda. Ataenda saa hii saa hii mbio mbio. Alafu alete tupike sima hapa tukule. Sawa.
Mama, haya, waambie mngoje, tunakoroga sima hapa sasa hivi alafu.